Bwana Yesu asifiwe sana, wateule wa Mungu. Nashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo kwa neno ambalo amenipa na kwa wakati huu ambao tuko mbele zake kwa ajili ya kushiriki neno la Bwana. Tasoma neno la Bwana katika kitabu cha Tito mlango wa 3 mstari wa 1 hadi wa 7. Nitasoma Biblia ya Kiswahili. Wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, ili kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema, wasimtukane mtu yeyote, wasio wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole kwa watu wote. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tukiwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, ulituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Bwana asifiwe sana. Neno hapa limeanza kutuma mtu. Mtu anayetumwa ni mjumbe, kama mimi, kama wewe. Na huyu mjumbe anatumwa kuongelesha watu kama vile mimi nakuongelesha, kama wewe utaongelesha wengine, kwamba nikawakumbushe mkajue kunyenyekea mbele ya watu wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kazi yote iliyo njema. Watu wenye uwezo na mamlaka ni viongozi. Kiongozi wako wa kanisani, kiongozi wako kama viongozi wa vijana, kiongozi wa wamama, kiongozi wa wazee, kiongozi wako wa nyumbani, kiongozi wako shuleni, kiongozi wako kijijini, kiongozi wako wa serikali, kiongozi wako katika ile vikundi ya wakulima, kiongozi wako katika ile vikundi ya chama. Maandiko yanasema tujue kunyenyekea na kutii mbele yao. Maana hiyo mamlaka si yake, ni Mungu amempa hiyo nafasi. Na wakati Mungu anakupa kiongozi, Mungu huwa anampa kiongozi maarifa na maono ya kufanya mambo ya maendeleo. Wakati unamtii yule kiongozi, Mungu anafunua hiyo maarifa ikufikie na iingie katika moyo wako wa kunyenyekea, ya kusaidia uweze kuwafanya maendeleo. Ukiwa na kiburi kwake, utakuwa mtu wa kupinga maono mazuri ambayo Mungu amempa. Na unapopinga maono mazuri ambayo Mungu amempa kiongozi wako, hautafanikiwa. Mungu huleta neno la unabii katika kinywa ya kiongozi wako, ili wewe unapotii hilo neno sawa sawa na maandiko yanavyosema kwamba ukatii sauti ya nabii nao utafanikiwa, utaweza kufanikiwa. Wakati Mungu anakupatia kiongozi, huwa anamfunulia mambo ambayo itakusaidia wewe kuepukana na mabaya. Anakuwa kinga upande wako wa kusimama na wewe wakati umevamiwa na mambo mabaya, ili akuokoe kutumia mamlaka ambayo Mungu amempa. Ukiwa mtu wa kupinga kiongozi, unakuwa mtu wa kuangamia. Angalia Dathan na Kora walipopinga Musa, dunia ilipasuka ikawameza. Angalia Miriam alipoanza kupinga Musa, ukoma ilimshika, na ukoma ni ugonjwa ambayo ni ya hukumu. Ukikufa ukoma huwezi enda mbinguni. Wapendwa, tuwe watu wa kutii na kunyenyekea, na maandiko yamesema kwamba tuwe tayari kwa kazi iliyo njema. Yale maono ambayo kiongozi amesema kwamba tufanye hili, tufanye hili, lichukulia kwa njia mzuri ili tuweze kufanikiwa. Kama mimi niliposimama kwa neema ya Mungu nikasema tujenge kanisa lingine, kanisa mpya, na tukaanza kushikana mikono, tukaanza kufanya hivyo, na tukatii hiyo sauti itokayo kwa Mungu kupitia kwa kinywa cha mtumishi wake. Tunaendelea kupanga hiyo mipango na itakuja kukamilika kwa neema yake. Katika kutii tutaenda mbele, lakini tukikosa kunyenyekea na kusikia vile ninawaongoza, tutasambaratika, hatutaenda mahali. Wakati karani anatangaza, usiposikiza hiyo matangazo na usikize na utii, hautaona mafanikio. Mungu amempa kiongozi wako maarifa na maono ili tuweze kusonga mbele na tuwe tayari kwa kazi ile iliyo njema. Ondoa ukaidi katika akili yako na katika moyo wako. Ondoa ujeuri wa kusumbua maono ya kiongozi. Ondoa kiburi ya kuzuia ama kuzuia kutii na kukamilisha vile unavyotuma na kiongozi wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua maandiko yanasema kwamba mfalme akinena maneno ya hasira italeta hasara. Ukiwa mtu wa kiburi na mfalme aamue kwa hasira, unaona kwamba unachukuliwa hatua mbaya, utaweza kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba kwamba muwe watu wa kunyenyekea na watu wa kutii na kuwa tayari kwa kazi njema. Tushikane kwa kazi njema, kazi ya kufanya maendeleo, kazi ya kuchanga na kutengeneza kitu mzuri, kazi ya kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi akisema nataka tuchangie mtoto fulani kwa sababu ya school fees, tushikane mikono tukachange pesa ya kusomesha mtoto. Tushikane mikono tukachange pesa ya kujenga kanisa. Tushikane mikono tukachange pesa ya kumsaidia mtu ambaye ni mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Tusimame katika kazi iliyo nzuri, tuondokee mambo mabaya. Wakati tunashikana na kutii na kufanya mambo mema, tunasonga mbele. Lakini tukiwa wakaidi, leo tumefanya hivi, kiongozi anaenda kutafuta polisi, ukuja kushikwa, hatuna wakati wa kukaa pamoja kusaidiana. Sasa kiongozi anachukua nafasi ya kuhukumu ili kurekebisha, na anakosa nafasi ya kufanya mipango ya maendeleo. Tukiwa watu wa kutii na kunyenyekea, tunapea kiongozi wakati mzuri wa kuleta maono ambaye Mungu anamfunulia, na pia anakuwa na wakati mzuri kusikiza maono yetu ambayo pia sisi tunafikiria, tunaiweka pamoja na tunafanya maendeleo. Lakini tukiwa wakaidi, tunakongana na viongozi, tunakongana na serikali, tunakongana na polisi kwa sababu ya ukaidi na usumbufu, hatutaweza kusonga mbele. Kwa hivyo wapendwa, tukiwa watu wa kutii na kunyenyekea na kuwa tayari kwa kazi njema, tunapiga hatua katika maisha yetu. Utumike kwa ajili ya kuleta maendeleo kwako na hata kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa pili umesema nini? Umesema ya kwamba wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wakomvi, wawe wema. Kwamba tusiwe watu wa kutoa matusi. Wakati tunatoa matusi, mpendwa, matusi ni matamshi mabaya ambayo inamkwaza mtu mwingine, ambayo inasambaratisha amani, ambayo inafanya watu watengane, ambayo inafanya watu wakose kupendana. Wakati upendo na umoja na ushirikiano unakosekana, maendeleo inasimama. Maana maendeleo inataka watu washikane mikono, wajenge, washikane mikono, wafanye kitu fulani, washikane mikono, wainue fulani, washikane mikono, wainue jambo lingine, washikane mikono, walete maono yao pamoja. Mkikosa kuwa katika nia moja, kila mtu anafunga maono yake, hawezi yasema. Kila mtu anafunga mipango, kila mtu anakunja mikono yake, hawezi fanya kitu. Lakini tukiwa katika nia moja, tukizuia kutusiana, tukizuia ugomvi, tukizuia kujibishana katika njia mbaya, tunashikana, tunapendana, tunasalimiana, tunashirikiana, tunakula pamoja, tunapanga pamoja na tunasonga mbele katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema ya kwamba wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote, kwamba tuonyeshe upole wote kwa watu wote. Unajua ukisoma katika Wagalatia 5 kuanzia 22 ukiteremka, mahali maandiko inataja matunda ya Roho, tunda la mwisho hapo, matunda mbili ya mwisho, maandiko imetaja upole na ikataja kiasi. Lakini mara mingi watu wanaunganisha kwamba upole kiasi. Upole sio kiasi. Hapo maandiko yanasema upole wote kwa watu wote. Upole ni tunda tofauti, kiasi ni tunda tofauti. Upole ni kuwa mnyenyekevu na kuwa mtu mtulivu, kwamba hata ukikutana na jambo mbaya hauwezi react kwa njia mbaya. Kiasi ni kuwa na kipimo, unachipima. Vile unafanya jambo fulani unachipima. Vile unafanya jambo fulani unachipima. Hata vile unaongea unachipima. Usiongee mambo mengi ujipate umetamka mabaya. Usikue mtu wa kufanya jambo fulani kwa kupitisha kiasi ukaharibu. Kiasi ni kujipima. Vile unafikiria unachipima. Usikuwe na mawazo mengi mpaka ikuharibie. Unachipima vile unaongea, unachipima vile unakula, unachipima vile unapanga mambo yako, usije ukaharibu. Kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko hapa inasema kwamba tuwe na upole wote kwa watu wote, na tukionyesha ule upole, na Mungu atatusaidia. Hiyo upole itafanya watu wawe na amani kukaa nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nitumie mfano huu. Mnyama kama simba, hakuna mwanadamu anaweza tamani kukaa karibu na simba. Hata kama tourist wanaenda kuona simba, wanamuona kwa mbali. Wanataka tu wasikie yule mnyama mbaya mwenye anaweza kuwa anafanana namna gani. Vile ananguruma, vile anatisha, vile alivyo hatari. Lakini njiwa juu ni mpole, kuku ni mpole, ng'ombe ni mpole, unavuka unakaa naye nyumbani kwako, unamfaidiana na yeye. Unamlisha, anakupatia mazao yake. Kwa hivyo upole inavutia watu wengine waje karibu na sisi ili tushirikiane pamoja. Hakuna mtu dunia hii anapenda kushirikiana na mtu mkali, mtu mkorofi, mtu wa vita, mtu wa matusi. Kila mtu anapenda kukaa na mtu mpole. Upole inavutia umoja, inavutia umoja na inajenga upendo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3 nasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Kwamba hapo zamani kabla tujue Mungu, sisi, mimi na wewe, tulikuwa waasi, hatukuwa na akili. Na wakati tulikosa akili, maandiko yanasema nini? Inataja mambo ambayo tulifanya kama hatuna akili. Kwamba tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tulikuwa watu wa kudanganywa. Muasi ni mtu anayefanya kinyume na sheria, mtu anayefanya kinyume na maadili ya kijamii, mtu anayefaa vibaya, anayefanya tu kitu ili izae vita, izae uchokozi, mtu anayetamka lolote ili ilete furugu. Hatukuwa na akili, lakini tulipomjua Kristo tukapata akili kwamba tulikuwa waasi, tulikuwa watu wa kudanganywa. Wakati hatukuwa na akili, tulikuwa watu wa kudanganya, wa kuambiwa tu enda mfanye hili, unaenda kufanya. Unatumwa kufanyiwa mwenzako jambo mbaya, unaenda kufanya. Unatumwa kuibia mtu, unamuibia. Unatumwa kufanyia mtu vitina, unafanya. Unatumwa kuua, unaua. Unatumwa kufanya kitu fulani, unafanya. Hatukuwa na akili. Sasa maandiko yanatuonya kwamba tusirudie yale mambo ambayo tulikuwa tunafanya wakati ule ambapo hatukuwa na akili, na kwamba tulikuwa tukitumikia namna ya anasa nyingi. Anasa ni raha za mwili ambazo hazina mwisho: uasherati, tamaa, uzushi, ulevi na raha za kila namna yote. Kwamba tulikuwa tunatumikia hizo anasa wakati hatukuwa na akili. Maana haya mambo yote ambayo nimetaja, kila aina ya anasa ina madhara juu ya mwili wako kuharibika, ina madhara ya kufupisha siku zako za maisha, na ina madhara ya kukupeleka jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulipokuwa hatuna akili tulifanya mambo kama hayo, tukajaribu. Ukiangalia mwili wako unaweza pata alama uliyoipata kwa sababu ya mambo uliyoyafanya kama hauna akili. Ulifanya kitendo ukapigwa, ulifanya kitendo ukiwa unatoroka ukaumia, ulifanya kitendo ikaleta magonjwa katika mwili wako ukaenda kupasuliwa, ulifanya kitendo ikaharibu afya yako, unameza dawa mpaka wa leo kwa sababu haukuwa na akili. Lakini leo hii tumemjua Kristo, tumekuwa na akili, tumeondokea hiyo anasa zote, tumemjua Bwana, tumetunza maisha yetu, tumetunza miili yetu, afya imerudi katika nafasi yake. Hii afya tuliyo nayo si ya kula na kunywa, lakini inatoka katika neno la Bwana ambalo tumeliweka katika nafsi zetu. Maana hilo neno ni neno la uumbaji, ni neno la uzima, linazaa uzima katika mifupa yetu, na linazaa uzima katika damu, na linazaa uzima katika nyama ya mwili yetu, linazaa uzima katika nafsi yetu na katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema kusema kwamba tukiishi katika uovu na usuda, tulikaa katika uovu na usuda. Usuda ni kuwa mtu wa kuchochea, mtu wa kurusha maneno ya vitina vitina, ya kuchochea chochea, ya kichini chini, ya uovu ya namna hiyo, kwamba tulipokuwa hatuna akili tulifanya hivyo. Kwa hivyo ukitaka kujua uliondokea hiyo na ukapata akili, uliondokea hii matendo, lakini kama bado kuna hii matendo, hiyo akili haujaipata. Bwana asifiwe sana. Kwamba tuliishi tukichukiza na kuchukiana. Tulifanya mambo ya kuchukiza watu. Unapita mahali unasababisha hasara. Unapita mahali unaiba kitu ya wenyewe. Unapita mahali unaiba bwana ya wenyewe, unaiba bibi ya wenyewe, unafanya mambo maovu. Unaenda mahali unaharibu, unapeleka maneno ya kusambaratisha na unachukiza watu. Watu wanapanga mambo mazuri, wewe unapanga mabaya. Tulichukiza nyakati zile wakati hatukuwa na akili, lakini tulipompokea Bwana, hiyo kuchukiza tulitoka ndani yake. Na pia maandiko yanasema kwamba wakati tulikuwa hatuna akili tulikuwa tunachukiana sisi wenyewe kwa wenyewe, tunachukiana. Huyu akifanikiwa, huyu anachukizwa. Ukisema kitu mzuri, huyu anachukia. Tulikuwa tunachukiza, tunafanya machukizo na pia sisi tunachukiana. Hatukuwa na upendo, kwamba tunaonywa tusirudie mambo kama hayo. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa ulituokoa. Kwamba wema wa Mungu na wokovu wake na upendo wake ulipofunuliwa kwa njia ya Kristo ulituokoa sisi, ukatutoa katika haya mambo yote ya anasa, mambo yote ya uasi, mambo ya matusi na mambo ya kiburi, na tukafundishwa unyenyekevu na kutii na upendo na umoja, utu wema, upole, kiasi, Fadhili. Bwana asifiwe sana. Matunda 9 yote 10 ya Roho Mtakatifu tulipompokea Kristo tulipokea ndani yetu, tukawa watu waaminifu. Na sasa tulipoingia katika hiyo namna hiyo, hiyo neema ilipotuokoa ilipanda haya mema yote ndani yetu. Kwa hivyo tusirudie yale ya nyuma, bali tutazamie mbele kumtumikia Bwana kwa njia iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanya upya na Roho Mtakatifu. Hiyo neema ya Mungu ilipofunuliwa kwetu kupitia kwa njia ya Kristo, Mungu hakutuokoa kwa sababu ya matendo mema tuliyofanya, lakini kwa rehema zake. Rehema ni ile msamaha inayokutoa katika hali ya kuhukumiwa na kuwekwa katika hali ya kuhesabiwa haki, kwamba makosa yako hauhukumiwi, bali unasamehewa na kuhesabiwa haki na kurembeshwa kwa njia njema, kusafishwa katika uchafu na kujengwa katika usafi. Rehema ya Mungu ituokoa kwa neema na kwa rehema zake tukaokolewa katika hayo na kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili. Napoongea hali ya kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa katika ubatizo wa Roho na maji. Tulipokombolewa tulibatizwa, na hiyo ubatizo ilikuwa ni ishara ya kufa na kufufuka na Yesu. Maandiko yanasema kwamba Yesu alipeana maisha yake kufa kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuirudisha ili akafufuke. Sisi hatujapewa hiyo neema. Kwa hivyo sisi tunafanya hiyo ishara kwa kutumbukizwa katika maji na ubatizo, kwamba unakufa na Yesu unafufuka naye. Hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili, na tumeoshwa katika Roho Mtakatifu. Hiyo ishara tuliyoifanya kwa kubatizwa watu katika maji ni nadhiri kubwa sana ambayo tulifanya na Mungu, na tukaoshwa tukatolewa katika hiyo uchafu yote. Hatukuosha na ile maji tulitumbukizwa ndani, bali hiyo ilikuwa tu ishara ya kuonekana kwa macho, ila tulioshwa na Roho Mtakatifu aliyeingia ndani, akaingia katika damu, akaingia katika mawazo, katika moyo na katika matendo yetu, akabadilisha namna ya fikra zetu, namna ya mipango yetu, tukatoka katika mipango mibaya na mipango ya uasi, tukaingia katika njia njema inayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba tulitolewa katika hayo, tuonyane tusije tukaharibu. Na tukaoshwa na Roho Mtakatifu. Leo hii tunaihubiri Injili, leo hii tunaombea wagonjwa wakipona, leo hii tunasimama tukitangaza wokovu, leo hii tuna uwezo wa kukemea mapepo na kufungua waliofungwa, sababu tumempokea yule Roho Mtakatifu aliyetuosha kwa neema tuliyompokea, tuliyomwagiwa kwa wingi kutoka kwa Kristo, kwa Mungu wetu. Maandiko yanasema kwamba tulimwagiwa, mstari wa 6 unasema kwamba ambaye alitumwagia kwa wingi, yani Roho Mtakatifu ambaye tulimwagiwa kwa wingi na Mungu, kwa wingi kutoka kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi. Tulipokea hiyo Roho kutoka kwa njia ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Unajua Yesu ambaye ni mwana ako ndani ya Baba na Roho Mtakatifu ako ndani ya mwana. Yesu akatoka ndani ya Baba akaja kwetu, na Roho akatoka ndani ya mwana akaingia ndani mwetu sasa. Na tunapompokea Roho, huyo ndiye shahidi anayejua Mungu na ndiye anayetushuhudia vile Mungu alivyo. Yule Roho anatufundisha kwa maandiko, anatufundisha kwa maono, anatufundisha kwa unabii. Yule Roho anaturekebisha, yule Roho anatuonya, yule Roho anatuongoza. Kwa hivyo tunakaa tukiwa watu ambao wameoshwa na wanaongozwa. Hatufanyi lolote kwa kupata sifa sisi, lakini tunafanya kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Maana sio sisi tunayoishi, bali tulijipeana kwa Kristo na uhai wetu umefichwa ndani mwake. Tumekufa katika matendo ya mwili na tumefufuka katika matendo ya Roho. Tunaongozwa kiroho, tunatenda kiroho, tunanena kiroho, tunatembea kiroho, tunafaa kiroho, tunanena kiroho, tunatabiri kiroho, tunatembea kiroho, tunabarikiwa kiroho na tunahudumu kiroho, kwa sababu ya yule Roho tuliyemwagiwa. Na tulipomwagiwa huyo Roho alitupea vipawa tofauti. Wengine wakafanya mitume, wengine wakafanya manabii, wengine wakafanya wainjilisti, wachungaji, walimu. Wengine wakapewa vipawa vya kunena katika ndimi na wengine kutafsiri. Wengine wakapewa neno la hekima. Sasa tunyenyekee na tuongozwe na hiyo Roho tuliyempokea kutoka kwa Kristo, kwa sababu huyo Roho ndiye aliyetusafisha kutoka katika matendo ya mwili tukaitwa watumishi wake. Na leo hii tunasimama katika ukombozi, Sababu tumempokea yule Roho. Leo hii tunahubiri kwa sababu ya hiyo Roho, na kupitia kwa yule Roho tumeweza kusafiri katika nchi za mbali, tumeweza kufikia watu wengi, tumeweza kutumika kukomboa wengi kwa sababu ya huyo Roho aliye ndani mwetu. Sio sisi tunayefanya, bali Kristo Mwokozi aliyetufia msalabani alirudi kwa njia ya Roho na anakaa ndani mwetu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 7, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Kwamba tulipompokea yule Roho tuliyemwagiwa kwa wingi, akatusafisha na akatuweka safi, basi tukahesabiwa haki. Tunapotaja mwenye haki ni mtu ambaye ako na kibali sasa ya kuongea na Mungu, mtu ambaye ako na kibali ya kuomba kutoka kwa Mungu na aweze kujibiwa, mtu ambaye amepokea kibali cha kulea Roho Mtakatifu. Hiyo ndio mwenye haki. Napohesabiwa haki, tunahesabiwa warithi wa ufalme wa mbinguni, sio kwa sababu ya matendo mema tuliyofanya, lakini kwa sababu ya neema. Na neema ilipotufikia tukaipokea, tunaitwa wenye haki. Lakini anayekufuru neema anaitwa muasi, na huyo ashahukumiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba tumeokolewa kwa neema yake tupate kufanya warithi wa uzima wa milele. Kile Mkristo anatafuta, target ya Mkristo kwa yote tunayofanya, kwa kuimba tunayoimba, kuhubiri tunayohubiri, kufundisha tunayofundisha, unabii tunaotoa, utume tunaofanya, uinjilisti tunaofanya, kunena katika ndimi, target yote ni moja, tukaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Na sio sisi peke yetu, bali na wengine ambao tunawafikia. Wapendwa, hii injili inapowafikia, kama kuna mahali inastahili kujirekebisha na ujirekebishe. Tulitunze kanisa la Bwana, tumtunze Roho Mtakatifu, kwamba kama ilivyo tumaini letu, tumaini letu hakika ni kurithi ufalme wa mbinguni, sio kuishi hapa duniani, sio tu kuimba na kukemea mapepo, bali tuweze kukombolewa ili tukakutana na Yesu Kristo aliyetufia msalabani siku ya mwisho, wakati dunia itachukuliwa ikirushwa katika ziwa la moto, sisi tukaokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa anayenisikia, Mungu akubariki, akuinue, akutende mema, akukomboe ili ukatumike kwa ajili njema, na ujue kunyenyekea na kutii, ili Mungu naye akae ndani mwako na akafanye mema ndani mwako. Mungu anapenda watiifu, watu wa kutii Mungu anafanya nao kazi. Mungu hapendi mtu wa kiburi, sababu ukiwa na kiburi atakurarua mara moja. Yeye si wa kupembeleza, hapendi ujinga na hapendi kiburi. Ukikosa kiburi unyenyekee, anatuma Roho wake anakaa ndani mwako, anakuelekeza na unabarikiwa. Mungu wa amani awe pamoja nawe.